Rais Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania ipo katika hali nzuri ya chakula pamoja na mavuno hafifu ya msimu uliopita. Rais Samia ameyasema hayo wakati wa jubilei ya wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA kuwa serikali imejipanga kwa kuhakikisha kuna chakula cha kutosha. Gloria Michael amehudhuria jubilei hiyo na hii hapa taarifa yake.
Mgeni rasmi alisisitiza umuhimu wa wanawake katika suala zima la maadili, lakini akitilia mkazo suala zima la uhakika wa chakula na namna ambavyo wanawake wanafanya kazi kubwa katika uzalishaji, lakini pia kusisitiza namna ya uhifadhi na kutunza chakula.
Nataka niwahakikishie kwamba Tanzania bado tuko katika hali nzuri. Bado tuko katika hali nzuri pamoja na mavuno hafifu kwa msimu uliopita. Ghalani kwetu, ghala la akiba ya chakula la serikali, tuna tani zisizopungua 150,000 ambazo tumeziweka kwa ajili ya wakati mgumu.
Rais Samia Suluhu Hassan pia akatilia mkazo suala zima la maadili na kuwataka akina mama wote nchini kuhakikisha wanalisimamia vyema suala zima la maadili, lakini pia matumizi ya TEHAMA katika kuhakikisha maadili ya Kitanzania na maadili ya watoto yanalindwa na kuhifadhiwa.
Na teknolojia ya mawasiliano ambao vijana wetu sasa ndiyo silaha yao ya maisha na ndiyo maisha yao. Lakini katika hilo wazazi tunasimama wapi kwenye kuwaelekeza vijana matumizi sahihi ya maendeleo hayo, au tunawaacha wakue wenyewe, waingie wanakotaka, watizame wanachotaka, watumie mitandao hiyo wanavyotaka na wanatumia wanavyotaka.
Hapo awali mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania alizungumzia mchango wa WAWATA katika kanisa la
Umoja huu umekuwa na jukumu la kuwaweka wanawake pamoja ili kutatua changamoto wanazokumbana nazo kila siku katika kulea familia. Aidha, tunashirikiana na kanisa kutoa elimu ya kiroho ili kujenga familia yenye maadili na hivyo taifa lenye uwajibikaji.
Mmesimika mizizi ya imani, upendo, haki na amani katika familia, jumuiya ndogo ndogo na kanisa zima.
Kila awamu ilikuwa na sera wezeshi zilizowawezesha akina mama kustahimili magumu na kufanya vizuri katika jitihada zao. Ndio maana katika miaka hii 50 tunashuhudia mafanikio makubwa kati ya wanawake na wanaume nchini mwetu.
Maadhimisho hayo pia kulikuwa na maonesho ya bidhaa mbalimbali zinazofanywa na wanawake, bila kusahau wadau mbalimbali wa kilimo waliofika katika maonesho haya.
Kumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kwa sasa hivi tumemaliza mbegu zote za alizeti tulizokuwa nazo na mbegu za mboga mboga. Bahati mbaya hatukutegemea kama kutakuwa na mwitikio mkubwa hivi. Kwa hiyo mbegu za mboga mboga ndio zimetoka kwa wingi.
Tumeweza kuzifikia jamii zilizo vijijini wenye shida maalum na mahitaji maalum kama walemavu, wazee na watoto.
Miaka 50 ya wanawake wa Katoliki Tanzania. Kauli yao mbiu ni tutumikie na kuwajibika, wakionyesha nafasi yao katika kanisa, lakini pia nafasi ya mwanamke katika jamii na katika malezi, kama ambavyo mgeni rasmi katika hafla fupi ambayo ilifanyika baada ya ibada alipoisisitiza kwamba mchango wa mama katika malezi, lakini katika maadili ya jamii ni jambo la kupigiwa mfano. Kutoka Dar es Salaam, naitwa Gloria Michael.